Unajua ni ndani ya Kristo Yesu tunaonekana tunapendeza. Hakuna kitu kingine kinachoweza kumshawishi Mungu ila dhabihu ya mwanaye. Tuko pamoja? Ukitaka kuonekana umependeza mbele za Mungu na kukubaliwa, hata ukiita anasema mimi hapa, jifiche ndani ya Yesu. Itambue dhabihu yake. Kumbuka, elewa nini maana ya kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi, alafu uende kwa kanuni hiyo. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Ili ni eneo moja tunaleta dhabihu ya Kristo kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya kila siku, katika yale tunayokutana nayo kila siku hapa. Hii ina maana mafundisho potofu mengi yanayotuzunguka na dhana zilizopo zinazotuonyesha ya kwamba Mungu hasikii maombi yetu sisi, ila atasikia zaidi ya star yule na star yule. Hii ndio dawa. Ni kuambia ukweli, hakuna mtu anapendwa zaidi na Mungu kuliko wewe. Hakuna mtu ambaye atasikiwa zaidi na Mungu kuliko wewe. Tuko pamoja? Maana njia ya kumkaribia Baba ni damu ya Yesu, sio uchungaji, sio kuitwa nabii, mtume na no. Hakuna mtu ambaye kwa hivyo alivyo Mungu humsikia zaidi kuliko mwingine. Once you are in Christ you are perfect. Na huwezi kuhesabiwa haki zaidi ukiwa ndani ya Kristo kuliko ulivyo sasa. Maanake haki ile ni zawadi, sio kazi uliyofanyia, sio kitu ulichofanyia kazi, ni kipawa cha haki tumepewa bure kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.